Bosi.
Karibu.
Alafu boss, kuna mtu.
Mwambie aingie.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana bosi.
Ehe, kazi imeendaje leo?
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Kazi imeenda vizuri na nikushukuru pia wewe kwa kunipa nafasi ya kufanya kazi kwenye ofisi yako.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Samahani bosi. Wakati nipo ofisini mamangu alinipigia simu. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuzungumza naye. Hasa nilipotoka nimejaribu kumpigia, naona simu yangu imeishiwa salio. Kwa sasa nilikuwa na
Shika kanunue vocha ili uweze kuongea naye.
Asante bosi.
Na usirudishe change.
Sawa. Nashukuru sana.
Hey.
Natoka mara moja.
Sawa.
Inakuwaje mtu ana siku mbili tu na tayari kishakabidhiwa ofisi?
Pengine elimu yake kubwa kuliko sisi.
Hapa kuna kitu.
Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Mimi namuonea huruma tu.
Vani, umeanza. Shauri yako, si unamjua bosi vizuri. Sasa jichanganye, yakoroge, utaanywa bila vitafunwa.
Basi yaishe.
Hamna, nilikuwa nakupa tahadhari tu.
Bosi. Bosi. Eti samahani. Bosi ametoka?
Hapana, sijamuona kutoka. Kwani ofisini kwake hayupo?
Sijamkuta ndio maana nimeuliza.
Mimi sijui.
Basi akija utanijuza.
Bosi anakuita ofisini.
Okay. Nakuja.
Bosi ulitoka nini? Maana nimekuja sijakuona.
Ya, nilitoka kidogo.
Kwani hapa kuna mlango mwingine wa kutokea? Maana Vanessa alisema kwamba hajakuona kama umetoka.
Hebu sema kilichokuleta. Hayo mengine achana nayo.
Okay. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba hapa ni pasaini, maana yake hizi tarehe zinaonekana ni tarehe za muda mrefu sana.
Haina shida, unaweza kusaini tu.
Haya. Hapa natakiwa kusaini yeye.
Wewe una shida gani? Wewe si umetoka sasa hivi tu kwa bosi?
Nimesahau hapa natakiwa kusaini yeye.
Hebu leta. Shika. Kaendelea na kazi. Na kingine, usipende kuingia sana huko kwa bosi. Hapendi usumbufu.
Sawa, nimekuelewa.